Baada ya aliyewahi kuwa mbunge wa Mpanda mjini mkoani Katavi Saidi Arfi kusema Chama cha Mapinduzi CCM kinatumia nguvu kubwa kuua vyama vya upinzani, chama hicho kimepinga kauli hiyo. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM kwa Katavi, Teonas Kioto, amesema tuhuma hizo si za kweli, bali vyama vya upinzani bado vinachanga hii na changamoto hiyo, ni vyema vijipange viweze kukua na kushindana na chama hicho. Arfi ambaye ni mwana CCM alitoa kauli hiyo hivi karibuni alipozungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake mtaa wa Madukani, manispaa ya Mpanda. Pamoja na mambo mengine, alizungumzia kuhusu uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa akisema, tumeona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wagombea upinzani walikatwa majina na wengine kuenguliwa majina yao kwenye uchaguzi. Jambo hili halina afya ya kidemokrasia katika nchi yetu yenye mfumo wa vyama vingi. Na sijui kwa nini chama changu cha CCM kinakuwa na hofu na kutumia nguvu kubwa kuwa vyama vya upinzani wakati kuna mambo mengine ambayo kimefanya na tunaweza kuwaeleza wananchi na tukashinda kwa haki kuliko kuwaondoa pinzani kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, na sijui wanafanya haya kwa maslahi ya nani. Aliwaomba viongozi wa CCM waliangalie jambo hili ili kutoa nafasi kwa vyama vya upinzani kukua na kuleta chachu ya maendeleo kwa wananchi na ustawi wa demokrasia ya vyama vingi nchini. Akijibu tuhuma hizo, Kiondo amelieleza Mwananchi Disemba 15, 2024 kuwa tuhuma alizotoa mzee wetu Saidi Arfi sio za kweli, kwani katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita na uchaguzi zingine kuwa imani ni mchakato kwa kila chama kujiandaa kwa ajili ya kupata viongozi bora ambao watashindana na vyama vingine. Hilo sisi la chama tawala tulilifanya na tukafanikiwa kupata viongozi wazuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio maana tulishinda kwa kishindo. Amesema mkoani Katavi vyama vyote vilipewa utaratibu wa kufanya kwenye uchaguzi, lakini cha kushangaza vingine kuna maeneo havikusimamisha wagombea, badala yake kwa CCM walipigania kura ya ndio na hapana. Sasa inakuwaje tunaambiwa tunatumia nguvu kuua upinzani? Tulishirikishwa vyama vyote na kufahamishwa kanuni na taratibu zote za uchaguzi, ndio maana washiriki wa uchaguzi kwa kiwango walichoweza. Amesema CCM ina malengo mengi, lakini kuu katika uchaguzi wote ni kuchukua dola. Ndio maana ikifika kipindi cha uchaguzi kusimama imara zaidi kuliko kipindi kingine chochote ili kutimiza katiba na malengo ya chama hicho. Sijui vyama vingine malengo yao ni yapi, ndio maana tunakuja vyama havijasimamisha wagombea baadhi ya maeneo na maeneo walioweka wagombea unakuta hakuna mawakala kwa kuhesabu kura. Upungufu huu ndio unasababisha baadhi ya watu na wazee wetu hao kusema CCM inakandamiza upinzani, jambo ambalo sio la kweli. Amesema huenda Arfi amesahau wakati wa mchakato wa uchaguzi ulipoanza kulikuwa na utaratibu wa wananchi kujiandikisha kwenye daftari la mkazi na vyama vyote vilishiriki kuhamasisha wanachama na wananchi kwa ujumla kujiandikisha ili wapate nafasi ya kuchagua na kuchaguliwa. Tukiachana na uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, 2024 ambao ndio umeleta malalamiko haya, vyama vya upinzani vimepewa nafasi ya kufanya mikutano ya hadhara, mpaka sasa hawajafanya jambo lolote kama chama cha siasa. Ninachotaka kusema, wasitafute mchawi wakati wachawi wao wenyewe wanatakiwa kujipanga, kuangalia walipokwama na kuweka mikakati vizuri itakayowasaidia kufikia malengo yao, lakini si kulaumu na kulalamika kwa kusingizia chama chetu tawala cha CCM kuwa kinaminya vyama vya upinzani visikue.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.